Hello Tanzania, karibu sana. Hii ni KSP Kilimo Smart Project. Yes, hii ni siku nyingine tena, utafutaji ukiwa unaendelea, na leo tumeamua kusafiri safari ya mbali kwelikweli kutoka Dar es Salaam. Yes, location inasoma Dodoma, mpakani kabisa na mkoa wa Manyara, Babati. Hapa tupo sehemu moja inaitwa Kikore. Kikore ipo katika halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Ni sehemu inayosifika sana kwa umwagiliaji na ni sehemu yenye maji mengi sana. Kwa hiyo watu wanafanya kilimo kwa asilimia kubwa sana hapa Kikore. Sasa lengo la sisi kufika hapa, moja ni kutafuta mashamba ya kilimo. Tulipata habari kwamba Kikore watu wanalima sana kitunguu kwa kutumia umwagiliaji na maji yapo masaa 24. Yaani ukisikia sehemu yenye maji Tanzania kama ilivyo kule Madibila Mbarali, sasa huku napo kuko vile vile kuna mifereji iliyotengenezwa na shirika moja hivi, na wakulima wote wanalima kwa kutumia umwagiliaji. Kwa hiyo kama ni mahindi, wanalima mahindi kwa kutumia umwagiliaji, watu wanalima vitunguu kwa kutumia umwagiliaji, wanalima tikiti, nyanya, matango, na ni umwagiliaji wa mifereji ndio njia ambayo wanaitumia huku. Sasa KSP tumefika huku, lengo kubwa ni kufanya management ya maji kwa maana ya kutumia drip system ili tuweze kutumia maji vizuri, lakini pia kwa kuwapa wakulima mbinu bora za kufanya kilimo ili waweze kufanya kilimo chenye tija. Wakulima ni wengi, kama huyo hapo anavuna vitunguu kama tunavyoona. Kwa hiyo shughuli asilimia 90 mpaka 99 ya wakulima wa eneo hili au kata hii ambayo ina vijiji karibia vijiji vitano wanategemea kilimo cha umwagiliaji kama inavyoonekana. Sasa huku tumekutana na wakulima wengi wanaohitaji huduma ya drip system, na ndio maana tuko hapa pamoja na lengo la kutoa elimu ya biashara, kilimo biashara. Yes, kama unavyoona watu wanavuna kitunguu, lakini pia lengo lingine ni kulima kitunguu. Yes, hili ni zao la mkakati ambalo tuko nalo hapa kama KSP.